Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza hatimaye akiwa kama CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Huyu hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy mwenyewe. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua afunguke na kuzungumza kuhusiana na full story ya kitu ambacho kimekuwa kikisambaa huko mitandaoni. Kama unakumbuka vizuri, tokea siku ya jana majira ya jioni habari hizi bwana zilisambaa na Juma Lokole ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuripoti kuhusiana na kwamba pale Konde Gang bwana kuna msanii anajitoa katika lebo ile ambaye ni Country Boy. Country Boy bwana ndiye alikuwa rapper pekee katika lebo hiyo na alikuwa ndio lebo pekee kubwa hapa Tanzania ambayo ilikuwa inamiliki au inasimamia rapper ambao ndio ilikuwa hiyo Konde Gang, ndiyo lebo pekee ambayo ilikuwa ina rapper humo ndani. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba pale Konde Gang ni kwamba Country Boy alikuwa na mkataba na mkataba bwana ulikuwa umeisha mnamo tarehe 8, yani siku ya jana Januari 2022. Hivyo basi Country Boy bwana ikabidi ajitoe katika lebo hiyo, na hiyo imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana tokea jana na leo hii. Na baada ya hayo yote kutokea bwana ni kwamba tukashuhudia sasa baada ya Juma Lokole kuzungumzia hilo swala, tukaja tukashuhudia masaa machache tu yaliyofuata, moja kati ya page ya lebo ya Konde Gang pamoja na mameneja na wadau wengine wa Konde Music Worldwide walikuwa wamesha posti kuhusiana na muhtasari au full story kabisa kuhusiana na issue zima ya kujitoa kwa Country Boy katika lebo hiyo ya Konde Gang, ambapo wakaandika tu kwamba kama vile kumuaga kwa namna moja au nyingine Country Boy, na wamefurahi sana kufanya naye kazi kwa muda wote huo uliopita na vitu vingine kama hivyo, ambapo Konde Gang wenyewe aliandika kwamba bwana taarifa, afu akaandika kwamba mkataba wa Konde Music Worldwide na Country Wizzy ni kwamba ulimalizika siku ya tarehe 8 Januari 2022. Kuanzia siku ya tarehe hiyo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila la heri Country Wizzy kwenye karia yake ya mziki pamoja na maisha kwa ujumla. All the best Wizzy, waliandika hivyo. Sasa leo bwana Harmonize mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na hiyo situation, ameielezea vizuri tu na kuweka yani kama vile sasa Harmonize ndo amekuja kugongelea muhuri au kuconfirm kwamba Country Boy yuko nje ya lebo ya Konde Music Worldwide na wala hajaondoka kwa ubaya kama vile stories zinavyosambaa huko mitandaoni kwamba kuna vitu vilikuwa vinaendelea chini kwa chini vimesababisha Country Boy kujitoa katika lebo hiyo. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti picha ya Country Boy akiwa amevaa mask ile ambayo imeandikwa Animal pale juu, alafu akaandika pale caption ambayo inasomeka kwamba "Thank you for representing Big Gang 2 years." Yani maana yake ni kwamba tunashukuru sana kwa kuwakilisha gang, kwa kuwakilisha kundi kubwa. Ameandika hivyo kwamba "Thank you for representing Big Gang for 2 years", na kushukuru sana kwa kuwakilisha kundi kubwa kwa muda wa miaka miwili. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba "Love you brother", nakupenda sana kaka, "and I wish you all the best", na nakutakia kila la heri, "Go make me proud", nenda nifanye nijivunie. Alafu akasema kwamba "Always got your back, go and shine rasta", akiwa anamaanisha kwamba siku zote nitakuwa nikikusupport, nenda na ung'are rasta. Alafu akamtagi pale Country Wizzy TZ, alafu akaweka pale emoji ya kopa na emoji ya maso na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndo vitu ambavyo ameposti Harmonize Konde Boy mwenyewe ambaye ndiye CEO wa Konde Gang au lebo ya Konde Music Worldwide. Ni kwamba hicho ndo kitu ambacho yeye mwenyewe Harmonize amepost, na hiyo story bwana, au hiyo habari imesambaa sana katika page tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize amemuaga Country Wizzy kwa baraka zote. Lakini pia ukiachana na hiyo, pia vile vile kuna page nyingine tena hapa wameposti kuhusiana na hiyo situation. Wameandika kwamba bwana, kwa mara ya kwanza CEO wa record label ya Konde Gang Harmonize ameandika ujumbe kuhusu kuondoka kwa aliyekuwa rapper na msanii wake Country Wizzy TZ. Harmonize ametumia Insta story yake kueleza machache kuhusiana na rapper huyo kwa kumtakia heri katika safari yake mpya nje ya Konde Gang, huku akimshukuru kwa miaka miwili aliyoitumia chini ya usimamizi wa record label hiyo. Bwana, lakini pia vile vile page nyingine tena hapa imezungumzia kuhusu Country Boy kutoa ile kwamba yuko chini ya lebo hiyo ya Konde Gang. Yani Country Boy naye pia amefunguka kitu kupitia ishara, yani ameonyesha tu kwamba sasa hivi sio msanii wa Konde Gang. Maana yake pale katika bio yake kulikuwa kumeandikwa kwamba hip hop artist, hip hop and rap artist from East Africa signed under Konde Music Worldwide. Lakini sasa hivi bwana ametoa ile signed under Konde Music Worldwide, ambapo pia kuna page sasa hivi zimeanza kusambaza kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba baada ya kutangazwa rasmi kuwa msanii huru kwa kumaliza mkataba wake na record label ya Konde Gang, rapper Country Wizzy ameanza maisha mapya kama mwanamuziki huru kwa kufuta utambulisho wa kuwa chini ya usimamizi wa Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. Ukipita katika Instagram bio yake kwa sasa, rapper huyo anayetamba na ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Jamani Jamani, amefuta utambulisho huo na kubaki kama msanii huru, huku uongozi wake wa zamani chini ya Petit Man ukiwa umemkaribisha kurudi katika management yake ya zamani ambayo inafahamika kwa jina la Rooftop. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen pia kwa upande wa Country Boy. Lakini ukiachana hilo pia vile vile katika page ya Country Boy tumepitia, ukiachana kwamba ametoa ile Konde Gang signed under Konde Gang, Konde Music Worldwide, ukiachana hiyo kutoa hayo maneno katika bio yake, lakini pia katika Insta story amerepost ile post ambayo alikuwa ameiposti Harmonize Konde Boy katika Insta story yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni official, inasemekana kwamba kumbe mkataba ule ulikuwa ni wa miaka miwili, japokuwa huku upande wa pili wakina Baba Levo bwana wamekuwa wakikandia kwamba mkataba ulikuwa na miaka mitano, lakini kuna vitu vimetokea na kelele nyingi kwamba zimesababisha Country Boy kujitoa katika lebo hiyo kabla ya muda wake. Sasa ingekuwa kama anajitoa kabla ya muda wake ilitakiwa alipe, lakini kama ametoka kiroho safi namna hii, ina maana kwamba ni kwamba tu ni issue, mkataba ulikuwa umekwisha muda. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na maoni ya watu bwana yamekuwa ni mengi kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Halka 542 amesema kwamba bwana kamsaidia kwa lipi. Kuna mtu mwingine anasema bwana kweli kamsaidia sana kuvuta mzunde. Kuna mtu hapa anaitwa Zeko 58 amesema bwana mimi nasubiri interview ya Country Boy tu ili nione nini kimetokea na nini kimesababisha atoke Konde Gang. Na Ima Juma amesema kwamba bwana kijana hakuna alichokipata pale Konde Gang zaidi ya kuvuta bangi free. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Alei Classic amesema bwana kirasta sana. Kuna mtu hapa amesema safi sana, ameondoka kiroho safi. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Deblaza anasema bwana anajikosha. Kuna mtu mwingine anasema bwana vipi kuhusu hao vijana wengine wawili waliobaki, anamzungumzia Chidi pamoja na Kili ambaye pia tulisikia kwamba kuna tetesi na wenyewe pia wanajitoa pale Konde Gang. Lakini ukiwa kama mdau, Harmonize ndio hicho kitu ambacho amekifanya, ameposti kumtakia kila laheri Country Wizzy baada ya kujitoa katika lebo hiyo. Ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.